Mpira ni takwimu, mpira ni namba ya matokeo yako ndio inayokuhukumu. Leo sisi Yanga tunacheza na Al Hilal Omdurman hatua ya kwanza makundi hapa Benjamin Mkapa. Yanga tuna dominate mpira. End of the day matokeo anambeba nani? Al Hilal Omdurman. Tunaenda Algeria kwa na MC Alger. Tunacheza mpira mkubwa. MC Alger mwenyewe anaomba po. Anatamani kwamba hata tuishe dakika 90 tukiwa bila bila. Lakini mwisho wa siku matokeo anambeba MC Alger, anafunga magoli mawili. Umenielewa? End of the day tunaanza kunyanyuka, tunaenda Kongo. Tunarudi kwenye boli yetu. Naambia sasa sisi tunahitaji mali. Tunakosa nafasi ya kwenda robo finali kwa aggregate ya goli, sio point. Umenielewa?
Washambuliaji wenu si ndio hao kina Dube?
Ndio maana sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Ukimzungumza Dube, hata leo nilikuwepo Global TV nilikuwa nazungumza hili swala. Hakuna striker ambaye tupo naye kwenye ligi yetu hapa Tanzania anafikia mchango wa Dube.
Kivipi?
Nikizungumza hivyo watu wanakuja kusema Uchebe hujui mpira, watu wa Yanga hamjui mpira. Nataka nikwambie kwa msimu uliopita, umenielewa? Tunaenda ni namba. Msimu uliopita Prince Dube Mpumelelo ametoka na goli 13 na assist 14. Huyo mshambuliaji goli 13 assist 14. Wakati huo tunaangalia huyu anamwita nani, Soa ana goli 13. Unakuta Clement Mzize goli 13. Hawa tumewachukua washambuliaji bro. Umeelewa? 13 13. Tunachokuja kuangalia kwa Prince Dube Mpumelelo, alikuwa na assist nyingi kuliko hao washambuliaji wengine. Leo hii kama kusingekuwa na penalty za mchongo zilizokuwa zinatolewa kwa Jean Charles Ahoua, ungekuwa kama wewe ni mwandishi ambaye unatenda haki kwenye football. Tunachukua Prince Dube, Clement Mzize pamoja na Soa, wako pale watu watatu. Mchukue mshambuliaji bora ambaye unamuona kwako ni best, amefanya vizuri, ungempa nani?
Chukua wao.
Unajua na kuna kichwa sio kama nina chao. Sawa?
Ungemchukua Hawa kwa vigezo gani?
Ngoja,
Haya ndio mfungaji bora katika ligi yetu.
nimekuuliza swali jepesi tu waandishi.
Mfungaji bora lakini
Ngoja sikiliza, sikiliza.
Msimu jana yeye ndio mfungaji bora katika ligi yetu.
Si umenielewa? Nisikilize kwa makini basi. Umenielewa mwandishi? Mimi napenda sana tuende kwa hoja. Nimekwambia hivi, tukimwondoa Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa yeye ni kiungo. Umenielewa? Jean Charles Ahoua alikuwa ni kiungo. Alikuwa anacheza namba 10, sio mshambuliaji, umenielewa? Lakini huyo Jean Charles Ahoua goli nyingi zake alizozipata ni zile penalty za mchongo, wote tulikuwa tunalalamikia waamuzi hawafanyi haki. Waamuzi wana makosa mengi kwenye michezo ya Simba. Leo tumuondoe Jean Charles Ahoua tumweke pembeni. Umenielewa? Twende kwenye namba ya mshambuliaji namba 9. Tunampata Soa, tunampata Prince Dube Mpumelelo na Clement Mzize. Wote walikuwa na goli 13. Ila tunakuja sasa kwenye mchango. Prince Dube Mpumelelo alikuwa na assist 14, maana tayari amehusika kwenye magoli 27. Tunakuja Clement Mzize msimu uliopita amemaliza na goli 13 na assist 10. Umenielewa? Kahusika kwenye magoli 23. Tunakuja kwa nani? Kwa Soa. Katengeneza magoli 13, alikuwa na assist ngapi? Sasa leo mwandishi ndio nakwambia, sisi ndio watazamaji wako, tunakusikiliza mchambuzi, wewe ndio mwandishi. Unataka utuambie swala la football. Una hao watatu, unamchukua yupi unampa kwamba huyu ndio mfungaji bora? Nijibu, unampa nani? Chance unampa nani hapo? Prince Dube. Kwa nini unampa Prince Dube? Kwa aina ya vitu alivyokuwa amevifanya. Leo hii tunakwambia Yanga tumemleta kocha kutoka nje, sio meneja. Sio anakosa sifa. Umeelewa? Pedro Gonçalves anakuja anakubaliana Prince Dube bado ni mshambuliaji hatari. Hastahili kwamba kukaa nje. Leo Prince Dube nikwambia akiwepo uwanjani, msituaminishe tu wachambuzi, sio waandishi wa mchongo wanalipalipwa vihela ambavyo havieleweki, na inawezekana hata redio ndio maana zinakosa mvuto ya watu kusikiliza. Umenielewa? Prince Dube watu tu wanamchambua, utadhani sijui mchezaji wa hovyo, sio wa shule ya msingi. Lakini ukimwangalia Prince Dube anavyokuwepo uwanjani, anaweza kakuofa kaenda namba 11. Anaweza kakuofa kaja namba 7. Akarudi kiungo hapa katikati. Kuna wakati mechi tunazidiwa Yanga, Prince Dube namkuta anaenda kuokoa kama beki. Majukumu mangapi ameyafanya?
Lakini akikosa goli judgment inakuwa kubwa, utafikiri sijui nini. Jamani, nyinyi ndio waandishi, nyinyi ndio wachambuzi. Chambueni vitu ambavyo watu tuwote kuwaelewa. Sasa hivi soka linabadilika, mifumo inabadilika. Umenielewa? Leo nataka nikiri niseme kwamba umemwona Romain Folz. Romain Folz hapa katikati ametutengeneza wanayanga wote tuanze kuangalia madhaifu ya Prince Dube Mpumelelo, kwa sababu nadhani aliwaambia wachezaji wote wasijaribu kwa attempt mashuti, wanapofika mpaka wakisha wanaingia kwenye box na wamtengeneze nani? Prince Dube Mpumelelo. Kuna wakati mchezaji anaamka hana bahati hiyo. Nini kinatakiwa kifanyike? Mwalimu tengeneza timu yoyote aweze kufunga. Nataka nikukumbusha 2023-24 Yanga anakuwa bingwa, tulikuwa na mshambuliaji gani? Baada ya kutoka Fiston Kalala Mayele, Yanga tulikuwa na mshambuliaji gani? 2023-24 mfungaji bora anakuwa Aziz Ki, MVP anakuwa Stephane Aziz Ki mwenyewe. Tulikuwa na mshambuliaji gani? Hakuna mchambuzi anayezungumza hiyo. Anakaa kwenye nani pale kwa sababu ni sehemu yake ya kupatia ugali, anaanza kudanganya danganya tu. Chambueni vitu ambavyo vina fact, watu tuwaelewe kwamba yes, mpira sasa hivi umebadilika kutoka wapi na kwenda wapi. Ila ukiona tudanganya danganya, na sisi tunaona ni watu wa kutengeneza content vioja ambavyo vina msingi. Ndio maana mimi leo nakwambia Prince Dube Mpumelelo, angalia kwenye game ambazo Prince Dube Mpumelelo akitoka na tukiingiza mtu mwingine, timu inakuwa kwenye flow gani? Ndio utajua Prince Dube Mpumelelo anavyokuwepo ndani ya klabu ya Yanga, mchango wake upo vipi.
Lakini hizo taarifa, takwimu hizo ni uhakika kabisa, una uhakika nazo kabisa, zimenyoka 100%.
Yes, yes. 100.
Madevu sio kama unatupanga.
Mimi sikudanganyi, mimi na ndevu za thamani kuliko klabu ya Makolo. Alafu nianze kudanganya iliwe.